रास्ते में गम मिल गया था, लग के गले में रो
Okay, basi mambo ni bulbul moja kwa moja na kupeleka mpaka katika sehemu ya 169 ya Love and Secret.
सिर्फ मेरा, मैंने उसे क्यों।
Aliitwa Algol, alijua bas na mzee ame kwenye target, ila anageuka tu kampa. Na hii mashine ni nzito bwana, ikiwa bastola ya kawaida tu mtu anakata mbono. Safikiria hili gobole hili. Pilot anambona mambo sio haya. Kumbe mtu mwenyewe ni mwalimu Ali. Yaani hata kama umevaa bulletproof ile, yani kikupiga kama afya yako mgogoro, basi lazima ukate moto.
Cehenneme giren kişi sen olursun.
Amesema lazima nikupeleke kuzimu. Yaani utakuwa ni mtu wa kwanza kwenda kuzimu bila ya kufa. Kwanza alimzimisha kwanza. Alimwambia huyu hamuui haraka haraka. Yaani atamuua kidogo kidogo. Yaani kila siku atakuwa anakufa.
Artık baba. Beni düşürdün.
Yaani nashindwa kuelewa kabisa baba, mimi nimechoka na haya mambo.
Bunu yapma Zeynep, şuraya gitme Zeynep, şununla görüş.
Zeynep usifanye hivi, Zeynep usinenda huyu, Zeynep usifanye hivi.
Eğer çocuklar istiyorsan görüş kızım.
Sikiliza binti yangu.
Eğer tabii
Sasa hivi nakuacha uendelee kuonana na yule mtu. Utaonana na mtu ambaye unayempenda.
Nasıl tehdit ettin?
Anamwambia nitajuaje? Labda umemtishia yule mtu.
Kaçırdın.
Kwani mara ya kwanza umefanya hivi?
yok kızım, bundan sonra da hiç bilmeyeceğim.
Anamwambia sikiliza, nilifanya hivi kwa ajili yako mwenye binti.
Senin bundan sonra
Kuanzia saa hizi sitaki uhuzunike tena.
sen ne
Nakuacha, fanya kile kitu ambacho unajisikia kufanya. Fanya lolote lile mwanangu. Basi binti kidogo kama amemuelewa hivi, baba. Kuanzia leo nitafanya kile kitu ambacho nataka binti yangu.
Ciddisin sen.
Kweli baba? Anamwambia ndio.
Zeynep'im?
Anambia Zeynep, mimi sihitaji huzunike tena binti yangu.
Bundan sonra senin
Sitaki. Basi alimbusu. Na mwingine atakiwa tuulizae kama ni baba zetu kweli.
Neydi?
Alibusu jitu kumbe unajua baba lako kumbe inaweza kawa linakutamani hapa.
Aksine huysuz olmadığın zaman.
Ambaye ukifanya hivyo baba mimi nitakuwa nakupenda sana. Maana huyu sio mwanae, anaweza kumfanya chochote kile. Tuombe isiwe hivyo. Maana tujue na malengo gani ya kumlealea hivi.
Taş kafa tam bir manyak. Ne derdi?
Tashkifu ni mtu ambaye mwenda wazimu.
Dengesizin teki.
Yaani kitu ambacho ndio kufanya kinajulikana kabisa kwa sababu huyu ni chizi.
Ce.
Kama Mwalimu Ali, inawezekanaje uweze kudondokia kwenye mikono ya Tashkif?
Sen nasıl düştün bu taş kafa?
Pilot, unafanya nini na hawa watu?
Allah. Ha?
Wewe mambo yako hujaacha yale, si ndio?
Ya valla
Kaambia mwalimu, we mambo hayo kama vile ambavyo unafikiria.
adam Vedat'ın hayatını kurtardı.
Unajua aliweza kuokoa maisha ya Vedat. Kwa hiyo nilikuja hapa, lengo lilikuwa ni kumshukuru.
Gelmişti. Allah milahla benim işim yok.
Mimi sihusiani mambo ya silaha wala sizigusi siku hizi.
Madem öyle
Basi sawa, naomba unisaidie.
ama yardım et.
Naomba unisaidie mimi.
Ya hoca, iyi diyorsun, hoş diyorsun da adama can borcum
Mwalimu, umeongea vizuri sana. Lakini huyu mtu mimi na deni lake la maisha.
bir de adam çıktı.
Lakini pia alikuwa ni rafiki wa baba yetu.
Seni bir kenara koydum. Nasıl çıkaracağım ben seni buradan? Ha?
Utawezaje kutoka hapa tukiachana na watu mengine yote?
Dışarısı
Hata nikikufungua hapa, unawezaje?
eğer sen ikimizi birden indir.
Unaweza kuwaua watu wote hawa? Watu ni wengi sana hapa.
Geliyor.
Wala Firat mwenyewe alikuwa anakuja huyo hapo. Babe wa vita hii.
Cezaevinde ne kadar kaldıysam
Unajua jinsi gani jinsi nilivyokuwa gerezani
cehennemde o kadar kalacaksın.
na jinsi nilivyokuwa gerezani.
Sonra ölüp
Yaani wewe nitakuua.
gideceksin.
Na baada ya hapo nitaenda kuzimu na nitakufufua tena na nitakuua tena.
beni öldürecek,
Alimwambia
sonra da
mwenye uwezo wa kuniua na kunifufua mimi ni Allah peke yake, Mwenyezi Mungu.
Allah bana yardım
Kwa msaada wake labda unaweza kufanya hivyo, lakini tofauti na hapo huwezi.
yenilgiye uğratacak. Yapayalnız.
Ndo ambaye anaamua nife ama niwe mzima.
Başka bana yardım et.
Hakuna mwingine ninayemtegemea zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Senin için tövbe etti de.
Walisemaga kwamba siku hizi umekuwa mtu wa dini. Unajua nilikuwa siamini.
Doğru.
Sasa hapa nimeshuhudia. Kumbe kweli.
Geç tövbe edebilir.
Lakini unajaribu kuyaacha mambo ya nyuma, unatubu dhambi zako. Lakini dhambi je, zinatubu kwako?
Ateşten bir
Yale mambo ambayo ulifanya nyuma yanakubali kukuacha?
alayım.
Nitayachukua mambo ya nyuma yote ambayo umeyafanya na nitayaning'iniza kwenye shingo yako. Sitakuacha salama kabisa. Basi walianza kumwandalia mateso maalum. Basi ya mateso yasikie tu.
Abi.
Kabla kaka
Ya bu adamın suçu ne?
kwani huyu mtu amefanya nini?
Ver bana.
Kama nakusumbua nipe mimi huyu mtu.
Sen karışma lan.
Simpi mtu yeyote wala usiingilie.
Ondan kam alacağım ki.
Huyu nahitaji nimlipizie kisasi mimi mwenyewe.
Onu ölüme bile emanet etmem ben.
Yaani siwezi kumruhusu mtu mwingine amuue zaidi ya mimi. Angalia kitu kinachofanywa hapa, yaani usiombe. Hii kitu ni hatari bwana.
Ver.
Piga shoti huyo. Basi kitu kinaanza kuwashwa mdogo mdogo. Hiyo shoti ndogo kwanza hiyo. Pilot anaumia lakini hana jinsi ya kumsaidia.
Artık.
Ongeza. Basi inazungushwa ile bana. Bwana umeme usikie tu.
Ölmez lan.
Si mafundi umeme tunajua ile. Nakufa huyo, hawezi kufa.
Ama bu adam da kolayına ölmez.
Huyu si mtu akufa haraka kama mimi.
Fazlasına dayandı.
Lakini najua kwa hili pia hata kufa. Hawezi kufa kirahisi hivyo. Basi Miss Miriam akiwa anaandaa chakula akiwa na Zeynep jikoni.
Senin suratın niye hala asık?
Anaambia kwa nini uko katika mudi nzuri wakati babako amekuruhusu uweze kuonana na yule mtu?
Sinan de ne bileyim. Acaba haklı mıydı ki?
Najihisi tu siko sawa.
Ne?
Hivi Sinani akija kujua kwamba mimi naumwa, ataendelea kunipenda kweli?
Yani Sinan hastalığını
Yaani kama Sinani atagundua kuhusu magonjwa yangu, muda mwingine nafikiria kama vile
sevdiğini öğrenmiş olacak. O kelimeyi sakın.
anaambia huna haja kufikiria hayo mambo.
Ben ne bileyim.
Yaani nahisi nitakuwa mbinafsi nikimwacha Sinani anipende wakati mimi najua nitakufa muda wote.
İzin vermek bencillik. Tabii ki öyle değil.
Anaambia Zeynep, usizungumze hivyo bwana.
Ona seni sevme fırsatını yaşadığın olmayacağına eminim.
Mpe nafasi, mpe nafasi ya kupende. Yaani usije ukajutia kabisa katika hilo. Basi akamlamba busu, kumpa ushauri mzuri, akachukua epo na kwenda zake nje.
Güzel kızım benim.
Binti yangu mrembo. Akiwa yuko katika famasi yake Duygu, anakuja Yudavad mbio mbio. Dada Duygu, hivi una dawa ya kutibu mapenzi?
Kime lazım?
Kwa nini Yudavad?
Ezgi beni sevmeye çalışacak
Ezgi amesema kwamba anajaribu kunipenda lakini anashindwa. Hivyo unaweza kama kuna dawa ipo tumtibu ugonjwa wake.
bir ilaç.
Aliambia hakuna. Hiyo dawa hakuna wala bado haijavumbuliwa.
Bilmedim. Ama bak.
Lakini sikiliza.
Ben de başta.
Hata mimi mwanzoni nilikuwa simpendi Pilot. Nilikuwa simpendi kabisa.
Sonra
Lakini mambo yamebadilika. Sasa hizi nakwambia, yani mambo ni bulbul.
Kolay gelsin.
Jamani, habari za sasa hizi?
Ali
Umemwona Ali?
Yok.
Hapana, kwani nini kimetokea kwa Ali?
Tehlikeli bir yere gitti.
Alienda kwenye sehemu hatari sana. Nimemsubiria lakini naona haji.
Mahallede de yok.
Nimetafuta eneo zima lisijamuona. Ali anazidi kuteseka huko. Anazidi kupokea mateso ya hali ya juu sana. Pilot anaumia. Wakati anateswa anahisi pengine kama atatoka mzima hapa basi mwanae Aldijan anaweza akaja akimkimbilia kama hivi, akimwambia baba, angalia tayari nimeshapona, nimeshuhudia baba, nakimbia saizi.
Seni çok seviyorum.
Nakupenda sana babangu.
Ni mawazo tuna anawaza, anatakiwa atoke mzima hapa ili tukio hili liweze kutokea, mwanaye amtambue kwamba ni babake. Atakufaje ikiwa mtoto wake bado hajamjua kwamba ndo baba? Nakupenda sana baba, nakupenda. Ni mawazo tu anawaza, inatakiwa atoke mzima hapa. Wakati mateso yanaendelea,
Abi.
kaka, inatosha, mpaka unazidisha hivi.
Dünyanın elektriğini buna bağlasam.
Yaani hata kama nikiunganisha umeme wa dunia nzima, yani bado siwezi kumwacha.
Ya Fırat abi.
Brother Ferhat, utamuua huyu mtu.
Ya alamazsın ki.
Unajua ukimuua utakuwa hujalipiza kisasi vizuri.
Sen kes şunu. Adam bir nefes alsın.
Mwache kwanza apumue, then baadaye utamtesa tena.
Doğru diyorsun lan.
Umeongea sawa.
Kes.
Hebu mwache kwanza. Basi akapumzishwa mwamba. Na hema kweli kweli. Anakumbuka
Şimdi sen oğlumuzun son umudusun.
mke wake alimwambia kwamba hii ndo tumaini letu la mwisho. Yaani huyu ndo mtoto wetu pekee tuliyekuwa naye. Anamkumbuka pia kijana wake, hali ambayo amemwacha nayo. Anamhitaji yeye ili aweze kupona. Maana akifa yeye na mtoto pia anakufa.
Telefon kullanmıyor değil mi?
Kwani mwalimu Ali hatumii simu? Anaambia hatumii.
Sevda abla.
Dada Sevda, wakati mwalimu Ali akati nakupenda alikuwa anatumia simu.
Sana aşık olduğu zamanmıştı. Ama sen onu terk
Ulivyomwacha tu naye ameacha kutumia simu.
Sen neden terk ettin Ali Hoca?
Ila kwani uliondoka mwalimu Ali? Kwani ulimtendea hivyo?
Ezgi beni terk ettiği zaman
Ezgi mimi pia aliniacha.
Ali Hoca
Alisema ameenda nje ya mji. Inasikia pengine mwalimu Ali ameenda nje ya mji pia.
Patron.
Kabe bosi anatusubiria huko. Basi Firat cha alichoamua kufanya, alichukua kifaa kingine cha umeme akamkabidhi pilot. Alimwambia hii ni zamu yako, shika na umtese huyu mtu, mtese kweli kweli.
Devam et pilot.
Fanya hivyo pilot,
Bunun gibi derisi kalın birine
lazima umtese huyu mtu, na wewe uwe miongoni mwa mashujaa ambao walishiriki kumua Ali.
Nedir bu Ali Hüroğlu?
Ali Horgor
Eyvallah.
alisema vizuri. Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 169 ya Love and Secret. Bila ya kupoteza muda, moja kwa moja tuende katika sehemu ya 170 ya Love and Secret.
Mi bu yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelince ne